Kazini nashindwa kufanya kazi. Please nakuomba tutoe mimba.
Kumbe wewe swala lako ilikuwa ni moja tu, kunichezea, si ndio? Kila siku ukija unakuja na masuala hayo hayo ya kutoa mimba. Juzi pale tumekutana, nimekwambia unitoe pale nyumbani ukanipangisha sehemu nyingine, hautaki. Lakini hapa tena unazungumza lile lile swala, nitoe mimba. Mimi siwezi kutoa mimba.
Yule ni mke wangu halali kabisa.
Sasa nakupa jambo hili moja. Nataka hapo nyumbani unitoe, ukanipangisha sehemu nyingine niende nikakae. Sawa? Dada. Dalei. Dalei. Niache! Kwani una tatizo gani? Dalei, mbona unalia? Kuna shida gani? Laiti ungejua moyo wangu jinsi ulivyo, usingekuwa unaniita dada dada. Dada, umepatwa na nini? Niambie basi. Kuna shida gani?
Yaani
Wewe. Wewe. Ubafu mkubwa wewe. Atakuwa amejua. Kwa dakika mwambie.
Na wewe Rahma, mbona tembele yenyewe umechuma dogo hivi mdogo wangu jamani, mitembele yote hilo usingejaza hata ungo jamani.
Kule yamekauka matembele.
Afu mtoto wewe siku hizi umekuwa Mungu. Matembele yote yale kule shambani unasema yamekauka jamani.
Kwanza toka lini wewe ukala tembele?
Ndio utakula, si tuna mgeni hapa.
Bana mimi silagi matembele bwana. Mimi silagi matembele.
Kwanza bwana shoga yangu umekuja. Hebu kwanza achana na hizo habari za mitembele yako.
Ehe.
Shoga, kwanza kabla ya yote nikupatie kwanza pesa ya mchezo.
Lete lete.
Maana leo ili majambo yaende vizuri.
Lete.
Ndio
Hayo ndo maneno lete.
ndio jambo liendelee. Si kadondoka iko kile chenyewe.
Lete bwana, una hesabu yako.
Na kijumbe mkuu na shida.
Lete pesa mama, pesa. Mbona zipo nusu?
Najua mpaka jana nitakiwa alete 6,000. Kwa hiyo imefika na leo anadaiwa siku hizi mbili. Ila akasema hivi, tumvumilie kwa sababu hata kule kwenye mabanda hatumuoni mwenzetu ana majanga yake.
Yaani unajua wewe unamtetea sana Tabu. Unamchekea sana wewe. Mwambie atoe hela ya mchezo, mimi nataka hela ya mchezo. Sitaki mazoea na pesa.
Nawe kijumbe mkuu punguza basi matatizo. Hata uvumilivu huu na mtu sikashanieleza kwamba tumvumilie.
Kuna matatizo.
Wewe kwani kule kazini unamuona? Ila Tabu angambia jambo jakwe. Mia antinike na jomwe moyo wangu jamani, ishe mgambie mnu yoyo sheuja hata iwe mchina sasa kugambia.
Ehe, kuna nini tena? Mpaka umeongea kilugha kuna jambo hapo. Nipe.
Yaani namaanisha hivi. Tabu kaja na jambo lake lingine la siri.
Mimi nakujua friji lako aligandishi. Niambie, niambie. Ndio maana nakwambiaga wewe, friji lako aligandishi afu kali nguo. Nipe. Uombea nipe mimi tu.
Kumbe unalijua hilo eh? Sasa shoga yangu, kinachompata Tabu sasa hivi, Malumbano na mkewe wamefukuzwa kule walikokuwa wamepanga na hawajatoka na chombo hata kimoja, si kijiko si bakuli, wamejazana pale.
Tata uitwe Tabu akwire na matatizo. Jamani.
Kubwa kuliko sasa. Ndugu yake naye katoka huko kijijini kaja kuongeza ujazo wa familia, kama naye kachanganyikiwa. Na isitoshe hajaliangalia jiji hili watu wanaishije, majirani wanaamkaje, ashaanza kutongoza na wanawake juu. Dada.
Lakini sasa
Na wewe bana nenda, wewe bana ni mkondo wangu bana, nenda huko.
lakini mimi nataka nikuulize swali. Wewe haya mambo ya Tabu unaniambia yeye ili weje? Unaniambia mimi ananihusu nini? Mwenzi akakwambia usimwambie Mchina. Wewe yote umenimwagia. Haya, kiko wapi? Na wakati Tabu alikwambia usiseme. Alafu ukae ukijua mimi sio type ya umbea.
Sasa sikiliza, usiondoke.
Usijifanye wewe umbea hutaki. Wewe ndio umeniforce kwamba nikuambie na nimekuambia. Sasa hivi sijui mambo ya tabu umeletaje? Sasa bibi wewe, uwe ushoga nitaua.
Nisikilize. Nisikilize.
Nitaua.
Mimi nilikujua siku zote nakwambiaga wewe. Friji lako aligandisha afu ukali nguo. Afu ukae ukinijua mimi so type ya umbea. Kaa na umbea wako hapo.
Hapa hapa nakwambia.
Toka, mimi nishamaliza. Afu siku nyingine usinizoe na umbea wako.
Sasa kwa taarifa yako, uwe ushoga na uua na hata matarumbeta na Kigoma nitakuja kuua ushoga, sina habari na wewe.
Uwa uchinje ni wewe.
Ah, kwenda huko.
Kwenda za mlenda ukirudi utaulamba.
Na hapa usije, hapa usije.
Ndio nishakwambia. Kwenda za mlenda ukirudi utaulamba.
Hapa usije.
Wewe kwenda.
Ovyo.
Umbea.
Ehe. Afadhali nimekutana na wewe.
Shikamoo Databia.
Marhaba. Kwanza unaelekea wapi?
Naelekea kwa rafiki yangu anaitwa Mwajei.
Ehe, sasa mguu huu nilikuwa nakuja nyumbani kwa dada na lengo la kuja kwa dada yangu kule na kufuata wewe. Sasa nimekukuta hapa. Tutamalizana hapa hapa, nitarudi zangu nyumbani, sawa?
Kuna shida gani?
Vizuri sana kuuliza. Hivi wewe Nezia, hivi wa ubongo wako na akili yako vinafanya kazi kweli wewe?
Kwa nini?
Yaani hata kama ungekosa ile akili ya shule, hata ya kuzaliwa kweli huna.
Kuna shida gani Databia?
Sasa leo nataka unijibie maswali yangu haya mawili. Hivi wewe pale nyumbani kwa dada Rei kuna kitu unakikosa?
Hapana, kila kitu nakipata.
Kila kitu unakipata. Au ashawahi hata kutoa ule mdomo wake na kukutolea kauli chafu au kukufokea tu?
Hapana.
Sasa kwa nini unamfanyia dada yako maovu? Naongea na wewe.
Maovu tena?
Naongea na wewe. Kama kila kitu kwake unapata, kwa nini unamfanyia dada yako maovu? Naomba unijibu. Unajifanya hujui. Hivi Nezia wewe, yaani toka uingie hapa Dar es Salaam, mitaa yote hii unazulula, unatembea, unakutana na wanaume mbalimbali. Wanaume wote umekosa kuwapenda, ukaenda kutembea na shemeji Daki mpaka ujauzito kweli? Kwa nini unamwacha dadangu anapitia maisha magumu kwa wakati huu kwa sababu yako wewe?
Kwani hizo habari umezipata wapi Databia?
Sasa kwa taarifa yako, kama ulijua hii dunia ina siri, hii dunia haina siri. Wewe dada Rei mwenyewe ndio kakusikia kwa masikio yake na kwa macho yake kakuona. Unamwambia mumewe kwamba akuhamisha pale nyumbani na akakupangie chumba sehemu nyingine. Sio wewe uliomwambia hivyo? Nakuuliza, sio wewe?
Hapana Databia.
Wewe.
Sio kosa langu Databia.
Ni kosa la nani?
Daki mwenyewe aliingia chumbani, aliniona nimetoka naoga, kaingia chumbani moja kwa moja, alinikuta nipo uchi.
Wewe mtoto mnafiki, wewe mtoto mnafiki, malaya mkubwa, mtoto mnafiki, wewe mnafiki wewe. Yaani mwanaume atoke amekukuta umevua nguo. Wewe mtoto acha uongo. Kwa nini ukupiga kelele? Kwa nini ukupiga kelele?
Nilifanya tu mara moja Databia ndio ikawa hivi.
Tena mimi. Kwa nini umemtia dadangu katika, umemweka dadangu katika wakati mgumu? Sasa hivi anahangaika kwenye ndoa yake, hana raha. Nezia, umetuvua nguo familia nzima. Yaani umetuzalilisha na umetuvua, yaani tuko uchi wa mnyama kabisa. Sasa nisikilize. Niangalie, nisikilize. Sasa utakapokutana na huyo Daki wako, huyo Daki huyo, mwambie hivi, tabia mimi sana najua, si unajua tabia zangu, nadhani unanijua. Sasa mwambie hivi, nikikutana naye ama zake ama zangu, atanijua mimi ni nani na atanijua kwamba mimi ndio Tabia na nayaweza. Umesema unaelekea wapi?
Rafiki yangu Mwajei.
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Hii si ndio anakutia kiburi. Sasa naomba urudi nyumbani. Wewe, naomba urudi nyumbani, rudi nyumbani ulikotoka, mpuzi mmoja wewe.
Yaani nakuita una sita sita mpaka dadako aje atuone hapa. Si ndio hivyo? Alafu kwa nini umemfuata dadako umemwambia? Eh? Sasa hivi na siku ya 4 dadako aniongeleshi, viburi ndani ya viishi. Yaani ndoa yangu imeshakuwa vuru vuru vuru. Alafu nakuita tuongee tujue tunafanyaje. Ueleweki na wewe unaanza kusita sita mpaka aje astuke. Na kwa nini umfuate umwambie?
Wewe Daki, unajua ndio umeyataka mwenyewe? Wewe ndio umeyataka mwenyewe. Kila siku tunapiga kelele hiyo hilo. Kila siku kelele hilo hilo kwamba nihamishie pale nyumbani, hutaki.
Kwa hiyo yeye malaika, kajuaje sasa? Maana nakumbuka ile siku ulimfuata kabisa ukaniambia nitamwambia dadangu. Haya, umemwambia umeridhika.
Mimi sijamwambia. Sasa kwa taarifa yako nakwambia, dada yangu katuona kwa macho yake, kasikia kwenye masikio yake. Ye mwenyewe mimi sijamwambia chochote. Alafu tena leo unakuja hapa unalalamikia kwamba nimeenda kumwambia. Hivyo unajitambua wewe? Kwa si ndio ulikuwa unataka? Hasa kwa taarifa yako, kila mtu apambane na hali yake. Umenielewa?
Kila mtu atabeba msalaba wake kivipi? Kwamba unataka unikatae tena?
Kila mtu apambane na hali yake, kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe. Mimi nimeshachoka. Hebu nipishage huko.
Wewe Nzia. Nakuomba mke wangu tukae ndani tuongee.
Niache, nimechoka, naondoka.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Hebu nipishe huko.
Usitoke nje mpaka kila mtu ajue kwamba tunagombana mke wangu. Please nakuomba mke wangu. Nakuomba. Nakuomba tukae chini tuzungumze.
Achana na mimi.
Naomba tuzungumze.
Tuzungumze nini?
Yaani masuala tunaweza tukazungumza.
Muda wote kuzungumza na mimi.
Sasa mpaka kila mtu ajue kwamba tunaongea mke wangu, mpaka kila mtu ajue tunagombana.
Ulikuwa wapi? Ina maana hukuona wanawake wa nje mpaka utembee na mdogo wangu na kumpa mimba, au kwa kuwa mimi sina kizazi?
Hapana, usiseme hivyo mke wangu. Najua nimekosa. Ni ibilisi tu mtu. Naomba unisamehe mke wangu.
Ibilisi?
Nakuomba, naomba unisamehe mke wangu.
Pumbafu mkubwa.
Naomba unisamehe.
Yaani wewe.
Naomba unisamehe mke wangu. Please nakuomba mke wangu. Mke wangu, mke wangu nakuomba.
Achana na mimi. Wewe.
Naomba unisamehe. Nakuomba mke wangu.
Dada,
Dada nini?
naomba unisamehe dada.
Nikusamee kwa lipi? Kwa lipi?
Dada, najua nimekuvua nguo dada.
Wewe mkubwa wewe.
Dada, nipo chini ya miguu yako.
Hebu nipishe, achia, achia nipishe mimi.
Nimekuachia nyumba. Hayo yote umeyataka wewe. Sasa kwa taarifa yako, kila mtu atabeba na mzigo wake mwenyewe.
Sasa naona unaenda wapi tena? Nzia.
Mwisho. Kwa hiyo bado unajisikia vibaya?
Kiuno kinaniuma wifi. Ah.
Basi nikakukorogea japo uji mwepesi unywe.
Nataka kwenda msalani.
Wewe. Wewe sio msalani. Wewe. Wewe. Ngoja nikakuletea uji.
Ndugu wangu. Vipi tena?
Ndugu yangu.
Niambie.
Bora umekuja ndugu yangu. Yaani bora umekuja.
Vipi Roshmi, unaumwa?
Anataka kwenda msalani ndugu yangu, kuna msala tena hapa?
Kwanza amekuambia anajisikiaje maana yake?
Anasema tumbo linamuuma, kiuno kimemkaza na hapo anavyojisikia kwenda msalani. Shoga yangu, kuna msalani tena hapa?
Shoga yangu naona nifurahisha. Sasa unataka sana kujisaidia au ajisaidia hapo hapo alipokaa na wewe?
Hi, wewe unakuwa kama sio mzazi wewe. Wewe sio umezaa wewe.
Shoga. Sasa basi kama eti kama vipi tena?
Wewe nani ligubike?
Wifi. Hivi viatu vya mume wangu.
Wewe ligubike wewe?
Hebu muulize basi.
Nje. Kuna nini? Hebu nieleze basi vizuri, tuliza jazba.
Nyosha miguu, nyosha miguu.
Kaka Malumbano.
Malumbano kafanyaje?
Amepata ajali. Alafu mbaya zaidi amefariki.
Wewe. Hebu wewe, hebu
Kaka Malumbano amefariki dada.
Mungu wangu.
Dada, dada.
Mungu wangu.
Maji.